بسم الله الرحمن الرحيم.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Tunamsifu Allah Mola wa ulimwengu wote. Swala na salamu zimshukie kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alizaliwa mjini Makka mwaka wa 570, mwaka unaoitwa Amul Filfil Aqwi, yani mwaka wa ndovu. Alizaliwa katika kabila la Quraish katika koo ya Bani Hashim. Baba yake Abdullah alifariki kabla ya kuzaliwa na mama yake Amina akafariki alipokuwa na umri wa miaka 6. Baada ya hapo akalelewa na babu yake Abdul Muttalib, kisha na mjomba wake Abu Talib. Katika ujana wake, Muhammad sallallahu alayhi wasallam alijulikana kwa ukweli na uaminifu. Watu walimpa jina Al-Amini, yani mwaminifu. Alifanya kazi ya kuchunga mifugo na baadaye biashara. Katika safari za biashara, watu walimuona kuwa na uadilifu, hekima na heshima kubwa. Alipofikisha miaka 25, alioa Khadija, mfanyabiashara mashuhuri wa Makka. Waliishi maisha ya heshima na mapenzi makubwa. Baada ya miaka kadhaa, akiwa na umri wa miaka 40, Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipenda kujitenga kwa ibada na tafakari katika pango la Hira. Hapo ndipo alipoteremshiwa wahyi wa kwanza kupitia malaika Jibril, aya za mwanzo za Qur'an tukufu, Ikra bismi rabbika allazi khalaq. Soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Baada ya hapo, Muhammad sallallahu alayhi wasallam alianza kuwaita watu kumwabudu Allah mmoja bila kushirikisha. Wafuasi wake wa mwanzo walikumbana na mateso makubwa kutoka kwa wakuu wa Quraish. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alisimama imara, akivumilia kwa subra na hikma. Baada ya mateso kuongezeka, Waislamu walihama Madina. Hatimaye, Muhammad sallallahu alayhi wasallam pia alihama, tukio linaloitwa Hijra. Katika Madina, Uislamu ulienea kwa kasi. Mtume sallallahu alayhi wasallama aliunda jamii ya haki na udugu, akawaunganisha Muhajirina na Ansar. Kulikuwapo na vita kama Badr, Uhud na Khandaq, na Mtume sallallahu alayhi wasallama alionyesha ujasiri na subra kubwa.
يوم النشور نرجوك رحمة محمد.
Baada ya miaka 23 ya dawa, Uislamu ulienea kote Arabia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akarudi Makka akiwa mshindi na akawasamehe maadui zake. Alisafisha Kaaba kutokana na masanamu na kuiweka kwa ibada ya Allah pekee. Baada ya hija yake ya mwisho, alitoa hutuba tukufu ya kuaga, akihimiza umma kushikamana na Qur'ani na Sunna.
في مكة نور طلع بدرا محمد.
Muda mfupi baada ya hija ya kuaga, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alifariki Madina akiwa na umri wa miaka 63. Waislamu walihuzunika sana, lakini ujumbe wake uliendelea kuangaza ulimwengu.
وتركت بنور الهدى فينا محمد.
Hakika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni mfano wa rehma, subra na uadilifu. Na sisi tunamfuata ili tupate radhi za Allah na neema ya pepo. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.